Ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa Mwana wa Adamu atakaporudi. Walikula na kunywa, wakatenda maovu, wakaangamizwa wote, nasi tutaangamizwa tusipokuwa makini. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa Mwana wa Adamu atakaporudi. Walikula na kunywa, wakatenda maovu, wakaangamizwa wote, nasi tutaangamizwa tusipokuwa makini. Ni aibu sana tukikosa ufalme wa mbinguni, ni aibu sana tukifukuzwa, ondoka siwajui. Ni aibu sana tukikosa ufalme wa mbinguni, ni aibu sana tukifukuzwa, ondoka siwajui. Tulinde imani yetu, tukeshe huku tukiomba, maana hatujui siku wala saa Yesu atakaporudi. Ni aibu sana tukikosa ufalme wa mbinguni, ni aibu sana tukifukuzwa, ondoka siwajui. Ni aibu sana tukikosa ufalme wa mbinguni, ni aibu sana tukifukuzwa, ondoka siwajui. Tulinde imani yetu, tukeshe huku tukiomba, maana hatujui siku wala saa Yesu atakaporudi. Itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale waliomwasi na waliofanya yanayomchukiza Mungu. Ni furaha kwa walioshinda dhambi. E Mungu niwezeshe niwe miongoni mwa wale washindi. Itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale waliomwasi na waliofanya yanayomchukiza Mungu. Ni furaha kwa walioshinda dhambi. E Mungu niwezeshe niwe miongoni mwa wale washindi. Ni aibu sana tukikosa ufalme wa mbinguni, ni aibu sana tukifukuzwa, ondoka siwajui. Ni aibu sana tukikosa ufalme wa mbinguni, ni aibu sana tukifukuzwa, ondoka siwajui. Tulinde imani yetu, tukeshe huku tukiomba, maana hatujui siku wala saa Yesu atakaporudi. Ni aibu sana tukikosa ufalme wa mbinguni, ni aibu sana tukifukuzwa, ondoka siwajui. Ni aibu sana tukikosa ufalme wa mbinguni, ni aibu sana tukifukuzwa, ondoka siwajui. Tulinde imani yetu, tukeshe huku tukiomba, maana hatujui siku wala saa Yesu atakaporudi. Ni aibu sana tukikosa ufalme wa mbinguni, ni aibu sana tukifukuzwa, ondoka siwajui. Ni aibu sana tukikosa ufalme wa mbinguni, ni aibu sana tukifukuzwa, ondoka siwajui. Tulinde imani yetu, tukeshe huku tukiomba, maana hatujui siku wala saa Yesu